Yanga wana mchezo dhidi ya TP Mazembe, unauona vipi na unaiona vipi Yanga kuelekea huo mchezo?
Yanga ni mbovu sana ndugu yangu. Yaani mchezo na TP Mazembe, yani katika Yanga michezo yake hii yote kuanzia wa kwanza na wa pili na huu wa tatu hapati hata mmoja ndugu yangu. Kwa kutokana na vipi? Yanga na SM naniliu TP Mazembe na SM Alger walitoka suluhu mechi yao. Na hapo wenyewe SM Alger alikuwa anaemewa. Kwa hiyo sasa hivi TP Mazembe akutana na Yanga na SM Alger akamfunga ngapi? Yanga goli 2. Kwa hiyo kule kwa naniliko TP Mazembe Yanga atafungwa 10. Yaani ajiandae. Yaani Yanga, yani safari imepotea.
Kwa nini umeikatia tamaa Yanga?
Yanga nimeikatia tamaa tangu siku ya dabi ya Simba na Yanga walioshinda goli 1. Yaani Simba ndo, yani Yanga ndo alipoteana kabisa pale.
Si alishinda lakini.
Alishinda sawa, Mungu nisaidie. Ila alikuwepo ana yani muunganiko yani katika timu yake yani. Yaani ilikuwepo tia maji tia maji. Hatuongelei ushabiki. Tunaongelea soka. Yanga kwa sasa hivi, Mungu nisaidie.
Shida ya Yanga ni kocha au ni wachezaji?
Hamna, wachezaji wenyewe. Sio unajua kashfa wao walipata kwamba wanatumia dawa za nguvu. Hiyo ni kweli. Usimuona sasa hivi hawana jambo tangu walivyotumia kashfa. Sasa hivi hawana jambo kabisa Yanga.
Kwa hiyo nguvu hawana.
Hawana nguvu. Tangu sasa hivi ilivyotolewa kashfa kwamba walikuwa wanatumia dawa za kuongeza nguvu, huyu Aziz Ki ana nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Yale mashuti ya mbali hatuyaoni siku hizi. Uongo ndugu yangu mtangazaji. Hiyo ni ukweli. Yaani tangu siku ya dabi hakuna Aziz Ki, hakuna Pacome, hakuna nani, hakuna nani. Yaani wamepoteana. Yaani sasa hamna kitu.
Yanga nguvu zimeisha.
Mapema tu. Yaani katika hizi mechi zenyewe zote wanatandikwa. Kwanza ya kwanza wamekufa, ya pili wamekufa, ya tatu wanakuja kufa. Sasa
Kwa hiyo viongozi wafukuze wachezaji wote waanze upya.
hamna. Wawe kama TP Mazembe, wafukuze lote benchi la nili, benchi la ufundi lile.
Au wamrudishe Gamondi.
Hamna. Waharibu lile benchi la ufundi, walete benchi lingine.
Ndio shida ya Yanga.
Ndio hiyo shida ya Yanga. Kila mtu pale mjuaji. Si naongelea kiushabiki kwa kutokana na vipi, yani kimpira. Sio yeye tunataka matokeo Yanga isipotee. Lakini sasa hivi Yanga imepoteana. Yanga hakuna formula. Hilo la wazi.
Kwa hiyo dhidi ya TP Mazembe hakuna jipya.
Hamna jipya. Mapema tu. Sasa wana Yanga wanacheza nini ndugu mtangazaji? Hakuna wanacheza. Tia maji, tia maji. Hiyo ndio kweli, tia maji, tia maji.
Ukiweka Yanga hapa na Simba hapa, tetea maji ni upande wa Yanga.
Bwana ukitoa Real Madrid ya Spain ndio inahitaji Simba.
Hatari.
Achana nayo. Mpira biliani baba. Wewe umeona mechi ya juzi tumefungwa kiupinzani tu, maneno ya watu, lakini sisi Simba tunajua. Au sio bwana, kwamba sisi Simba tunajua vipi kwamba sisi katika hata klabu bingwa hatupati matokeo sisi ya kutulizisha ugenini. Sisi tunapata matokeo ya kutulizisha nyumbani. Si unaona Oloya sio alitufunga wale mechi ya kwanza goli 1-0, lakini sisi tunafunga ngapi? Goli 7-1. Au kumbuke ndugu zangu, unakumbuka?
Lakini Yanga hawawezi.
Hamna kitu.
Bwana asante sana.
Ile shukrani. Wajiandae.